If you are touched, you can go. Ufanye practical. So we need to show love to our people. Amen. To sinners, to those, everybody. Hallelujah. We are not a kind of people who kill our enemies. Jesus did not say, go and kill your enemies. He said, love your neighbor as you love yourself. And also we should love our enemies. Pray for them. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili napofanikiwa naye kwa macho. Umwombee mpaka ubarikiwe, aone zile baraka ambazo Mungu amefanya nini? Ameleta ama akufanyia. So we need to be able to love one another. Watu ambao tuko church, tuwe watu ambao tunapendana. Usiwe unasema kwamba mimi siwezi kaa na fulani, mimi siwezi ombea fulani. When you are in the church, you show your love, but you become impartial. Yani you can pray for everybody, you can talk to all people. Hallelujah. Let us be an example in love. Kitu ingine, let us be an example in spirit. Mambo ya spirit ni mambo ambayo the things that come from our spirit. There are so many people that can come from our spirit. You know, the spirit man in us, it is the God in us. When God created human being, a human being was just a soul without life. But God breathed in him life and he became a living soul. Bwana asifiwe. So we need to be in the spirit. We need to live spiritual lives. Ukifanya huduma yako, fanya kwa kiroho, usifanye kwa kimwili. Bwana asifiwe. Hata ukikatika, isiwe tu ni ya kukatika kimwili, iwe ni ya kiroho. Ni kiroho ba. When you sing, you minister, do it in the spirit, and the people of God will be blessed. Bwana asifiwe. The Bible says in John 4:23 that God is looking for people who shall worship him in truth and in the spirit. Mungu anatafuta saa hii watu ambao watamwabudu kwa kweli na roho. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunatembea na tuka example katika roho. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako tembea kwa roho. Haleluya. Usiogope kuomba. Omba kwa kiroho. Jirani yako akopi wewe. Hubiri kwa kiroho. Aya, mtu akopi wewe. Imba kwa kiroho. Yule jirani yako aimbe kama wewe. Huwa Mkristo ambaye hata kwa plot watu wanajua kwamba huyu ndio mimi naweza fuata. Huyu mama ambaye anakaa kwa hii plot. Anakaa maisha mazuri, wacha nimfuate, anatokanga wapi? Mpaka tuone watu, mtu anakuja hapa anatoa ushuhuda, nilikuja hapa kwa sababu huyo mama simjui, lakini namuona kwa plot ni mama mzuri sana. Hallelujah. That's the testimony we want. People who live spiritual life. Praise God. Haya, acha nimalizie. In what? In faith. In faith. Pia tuishi katika maisha ya imani. You live by faith. You have no money, you think you have money. You have no job, you trust God for a job. You have no food, you still trust God for food. Don't be a person that complains. Tuishi maisha ya imani. Jambo la mwisho, be an example in purity. Biblia inasema tuwe pure. Blessed are they that are pure in heart. Wamebarikiwa wale ambao wako wanyofu katika roho yao. We need to be pure. We need to be holy. Tuishi maisha matakatifu na tutaona Mungu akibariki kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuhimiza huyu mtumishi wa Mungu, yeye kama kijana barubaru, ya kwamba asiogope bali afanye nini? Awe example kwa wengine. The first preaching si ya kutoa sauti. Mahubiri ya kwanza inakuanga yale watu ambao wanakuona. Watu wanakuona vile huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa juzi nimekuwa nikitembea huko kwetu kwa barabara tu saa 6. Mtu akanipita hapa akasema, "Pastor, habari yako?" Nikamwangalia simjui. Nikamwambia, "Wewe ni nani?" Sikujui lakini unakaa tu pastor. Nikasema ni sawa. Bwana asifiwe. Mimi hata nikienda Mombasa watu wananiitanga pastor. Anaita pastor hata kama nimevaa jacket. Unasikia pastor Makanga. Pastor, wewe pastor usiingie hii gari. Kwa hivyo lazima uishi maisha ambao watu wanaweza kutambua, maisha ambayo ni matakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tutaishi maisha ambayo yanapendeza Mungu. Huduma si rahisi, Lakini ukiishi maisha mazuri na maisha ambayo yako na ufanisi, maisha ambayo yako na baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno langu limeishia pale na tutaingia katika hiyo kipindi kingine cha kuwabarikisha hawa. Na tafadhali tunataka kuanza darasa lingine mpya na tunataka watu wajiunge nayo. We want new people ambayo tunatarajia kwamba itaanza tarehe 6 mwezi wa Disemba. Basi ako hapa atawaelekeza. Kwa hivyo registration ni leo. Kama unakupeana jina lako lazima upeane. Ndio hiyo majina nipeleke Nairobi next week. Bwana asifiwe. Ukichelewa itabidi mpaka next year na haitakuwa jambo nzuri sana. Kwa hivyo ningependa tusimame 58. University zingine bado zinafanya graduation ya mara tano, ya 10. Hii ni shule ambayo ilianzishwa 1967. Ni shule ambayo ni ya zamani na kujiunga nayo, hii barua unaweza nayo, enda nayo all anywhere. Nimeona watu ambao wamesoma hii, wengine wanakuwa chaplain, wengine wanakuwa wachungaji, wengine wanaandikwa kama chaplain kwa shule, wengine wanaandikwa kama counselors kila mahali. Hata kwa hospitali unaweza andikwa. Kwa hivyo ni karatasi ambayo serikali inatambua. Itakuwa mzuri sana. Nataka tushangilie hawa. Sasa hawa wanaenda wapi? Okay. Kwa hivyo mpiga picha nafikiri uko tayari. Yaani ulipanga aje basi? Oh. Chukulia hizi. So mtu akikuja hata kama umezima kidogo. Kwanza na wa kwanza Sylvia Ambani. Makofi. Oh yeah. Makofi ingine.
Media mnatuambia.
Congratulations, Sylvia. Anafuatwa na Josephine Kanina. Huyu hakukosa klasi hata siku moja. Na Mungu ambariki. Kaa hapo katikati. Hata hii kitu ikitokea hapa ni sawa. Haya, shika hivyo. Shika certificate yako. Makofi tena. Asante sana, Mungu akubariki. Asante, barikiwa sana. Yule anafuata ni Caroline Siamba. Kuja hapa katikati. Katikati ya upako. Oh, iko sawa. Shika vizuri, shika vizuri itokee. Wonderful, wonderful, wonderful. Congratulations. Congratulations, Caroline. Wewe ulikosa pia. Pengine kamoja. Haya, tuko na Joseph Murunga Simiyu, young man. Sema hata kama yeye ni kijana atasoma. Kuja hapa katikati. Oh, you are going far. Amen. Shika kitu yako. Good. Barikiwa sana Joseph. Congratulations. Haya, tuende kwa Justus Wabwire Nyongesa.
Huyu ni kijana mzee. Amejikaza kabisa. Kwa hapo katikati. Congratulations. Amen, amen. Na tuendelee tena. Next tuko na Judith Mandila. Kuna jina ingine hapo hatari. Kuna jina ingine hapo ya vituko. Huyo ameangalia maneno yetu sana. Central Province mwaka mzima. Tulishiba kushiba. Na huyu msichana yake. Barikiwa sana. Next tunaenda kwa Florence. Oh, anaendelea kuisha. Mke wa mchungaji anapigwanga makofi mbili kweli? Haki angai. Naongezewa kidogo. Huyo ndio mama yetu hapa. Tunashukuru Mungu kwa kutulindia pastor. Amen. Barikiwa sana. Congratulations. Haya, tukuje kwa mwenyewe, Simba mwenyewe. Simba mwenyewe. Benjamin Simiyu. Baba mwenyewe. Shika mambo yako. Makofi ingine. Amen, amen, amen. Amen. Nataka msimame. Pastor Apostle aombee, awabariki.
Kuja na certificate, kuja wote, kuja nazo.
Kuja nazo.
Kidogo kabla ya pale.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla hawajaondoka, certificate ambazo zimepeanwa zimetoka Nairobi Pentecostal College kwa sababu ya kufuzu ya awali. Na hii church pia, stima imekuja.
Oh.
Wonderful. Makofi mazuri, makofi mazuri. Sasa tunaanza tena fresh. Amen. Sasa certificate hizi ambazo zinafuata ni za ministry ambazo zinaitwa Certificate of Excellence. Certificate of Excellence zinaenda kukabidhiwa hawa ambao wamefuzu kwa sababu ya bidii yao. Imeandikwa hivi: Certificate of Excellence is proudly awarded to, majina yatasomwa, for having acknowledged your commitment in the kingdom service. Your ability has surpassed the ministry expectations, demonstrating unwavering commitment to excellence. Congratulations for leading as an example towards the future.
Amen.
Hamtaki kupiga makofi. Kwa hivyo certificate ya kwanza itapeanwa.
Oh, sawa sawa. Haya. Haya, wa kwanza Sylvia Ambani. Inaitwa double portion. Umepata mafuta mara mbili. Evangelist, umepewa, naona evangelist pale. Shika vizuri upigwe picha. Shikia hapo nyuma. Pongezi sana Sylvia. Amen. God bless you. Fanya kazi ya Mungu vizuri. Tuende kwa Joseph Murunga. Amen. Na una smile kidogo bwana. Una smile iko bwana. Watu wana smile iko vizuri tu. Wana kasirikanga tu. Haya. Caroline Siamba. Shika vizuri certificate yako ya huduma. Amen, amen. Amen, amen, amen. Asante sana. Pongezi sana. Tufanye kazi ya Mungu.
Angalia, angalia.
Isaiah Evans Simiyu.
Kwani hii bwana?
Nyumba ya nyumbani sasa. Makofi kwake. Makofi tena keyboardist, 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 keyboardist. Finya, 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 finya. Uko kwa sherehe bwana.
Sherehe. Shika vizuri dada.
Amen.
Congratulations, pongezi sana.
Asante. Rash Josephine Kanina, Kanina. Keyboardist. Keyboardist unafinya tu keys peke yake. Ting ting ting, sio wimbo.
Congratulations, sawa.
Makofi tena. Hivyo hivyo keyboardist. Judy Mandela. Kidogo tu, pole tu. Rudisha volume chini. Haya. Kidogo tu. Makofi, makofi, makofi. Makofi kwa Judith. Haya. Next tuko na Pastor Florence Simiyu. Karibisha na makofi. Haya, media, media. Haya, makofi kwa Pastor. Haya, mwisho Pastor Simiyu Benjamin. Makofi na shangwe, makofi. Hapo keyboardist tunafanya vizuri. Hapo tuende media. Haya, makofi kwa jumla. Haya, Johnny, Johnny sasa na vyeti. Oh, hata wapigwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo zimekuwa ni za ministry. Naomba nipeane za church.
Amen.
Okay.
Sasa hizi ziko na maneno, ziko na sababu. Mniruhusu nitangaze sababu alafu mpeane.
Haya.
Sawa sawa.
Ya kwanza inaenda kwa mtu anaitwa Nancy Nyongeza. Inaenda kwake kwa sababu gani? Amehakikisha kwamba pasta na watu wake hawawezi kosa lunch wakishafanya kazi hapa.
Amen.
Wanaenda wakiwa wameshiba. Na hata mahali chakula hiyo inatoka sisi hatujui, lakini tunashiba. So unaona hata saizi amekuja, apewe hiyo.
Akuje, akuje.
Akuje Nancy.
Nyongeza. Pamoja na huyo kuna Eunice Awino na pia kuna Mildred Isusa. Hao watatu wapewe hizo. Wako wapi?
Wako kweli? Oh, wako pande ile.
Kujeni, kujeni.
Kuna Nancy hapo.
Hawakutarajia.
Hawako wanajua.
Surprise.
Okay, Mildred Isutsa kuja. Eunice Awino njoo. Nancy Nyongesa kujeni kwa haraka basi.
Shika, simama hapa. Unafanya kazi mzuri. Simama hapa vizuri. Sasa usiwahi kuwa ni njaa tena. Oh, angalia picha.
Angalia kamera, angalia media. Makofi, makofi. Eunice. Makofi kwa Eunice.
Weka hapo.
Media, media.
Makofi kwake.
Asante sana.
Nancy ako wapi?
Nancy hajakuja.
Hajakuja.
Ah.
Patie yule akuchukulie. Kuja chukua nani? Shidogo. Chukulia Nancy hii tafadhali.
Makofi kwa Shidogo.
Mwekee vizuri.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa wengine ambao certificate zao ziko hapa wametambuliwa kwa sababu ya kukua timely katika tithe zao. Hawajachelewa hata dakika moja. Siku ikifikanga hata kabla ya Sunday tithe yao imeshafika, iko hapa. Na vile vile development na mambo ya church contributions wako mstari wa mbele sana. Hata mwingine ni mgeni tu, hajamaliza muda mrefu, lakini certificate yake iko hapa. Huyu wa kwanza ni Elizabeth Kalunda Kitumbi,
Akuje
Elizabeth njoo.
Jafeth Sironga,
Jafeth kuja.
ama hawajakuja leo.
Delvin Wafula,
Akuje pia Wafula.
Elsa Owori Omamo,
Omamo njoo.
Caroline Shamba,
Karo kuja haraka.
Rashi Josephine Kanina amepewa kwa sababu ya kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya technician. Saa 12 asubuhi ameunganisha vyombo.
Kuja mtu wa vyombo.
Pastor Florence Simiyu
Pastor Florence Simiyu.
na Evangelist Judith Visengwa.
Aya, sasa wacha tuanze.
Oh. Tunaanza na Jafeth, naona nimekuja wa kwanza.
Aya, media.
Simama hapo katikati yetu. Weka kwa tumbo vizuri.
Media.
Lydia,
Sawa.
asante sana. Judith.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo media. Keyboardist. Si tititi, fanya pe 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 pe. Hivyo hivyo hivyo. Haya, makofi kwa Judith.
Na alafu unafanya mtendo.
Makofi.
Asante sana. Pastor Florence. Pastor Florence.
Media kidogo. Sawa.
Amen, amen. Wacha tuite huyu kwanza. Yesu yako inakuwepa kwa nini?
Media.
Asante sana. Tukuje kwa Caroline. Asante sana.
Elsa.
Nani? Awor. Awor apate kama kofi bana. Erokamano.
Chini kidogo. Media.
Haya. Delphine. Delphine.
Ngoja ngoja ngoja.
Weke bidii uendelee vizuri na kazi ya Mungu. Kwa mwisho hapa tuko na Elizabeth Kalunda. In absentia achukuliwe na nani? Mama amchukulie. Chukulia mtoto wako hapa. Amen. Tabiko kama.
Kidogo media.
Amen. Ingine zimeisha. Alitusahau.
Haya, media. Haya, ladies, ladies, ladies na certificate.
Wamemaliza kukula.
Malize haraka haraka. Samsung. Samsung mkuje hapa. Samsung njooni.
Nakuja.
Media. Haya.
Makofi kwa wanapokaa. Samsung. Samsung mbio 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 mbio. Wewe wacha kamera. Samsung. Wewe wacha kamera bwana. Hey, tunapoteza time. Mix, mix, match, mix. Blend, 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 blend. Blend bwana. Hivi. Blend hapo. Blend hapo. Hivyo. Ah, blue, green, ingia hapa katikati. Blend. Samsung hapa hii. Green, hivyo. Sasa enda pale. Hey, tube blend vizuri.
Wewe nyuma songa hivi. Hapo. Smile, smile, smile camera, media, media. Sawa, media.
Haya, sawa. Sawa. Oh, red, red, red njooni. Red njooni. Peana kamera. Red haraka jamani, time, time, time. Red, red, black. Samsung msiende. Bado. Ah, hapa tu blend hapa mbele. Hapa, hapa tu huko kamera haitashika. To blend, to blend, to blend haraka haraka. Enda mwisho, enda mwisho. Enda mwisho. Huyu aende mwisho. Aweka mwisho. Haya, wewe fuata ule wa mwisho, second last hivyo. Third last. Ah, second last. Second last. Songa hapo. To squeeze, to squeeze, squeeze, squeeze camera, media, media. Smile, smile.
Uko sawa.
Haya. Graduates njooni. Media mkuje pande hii sasa. Kujeni pande hii. Samsung. Haraka haraka, time. Kujeni haraka time. Mpange hivi, mpange hivi, kamera inachukua huku. Kamera inachukua huku. Muangalie huku. Njoo, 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 njoo. Oh, njoo. Blend, blend. Mwisho. Samsung nyuma, nyuma ya hawa. Samsung nyuma. Kamera hivyo hivyo. Media yote iende pande ile. Samsung panga nyuma. Nyuma tu ya mtu hivi.
Karibu karibu.
Ah, usikae nyuma kama una. Huyo ndio wa mwisho, kaa hapo.
Sawa.
Kuja huku sasa.
Kama wewe ni mfupi kama mimi sikai nyuma.
Songa hapa karibu na hivyo. Nyuma ya mtu, chagua mtu wako.
Angalia kichwa yako inaonekana.
Ah, ni kubwa, squeeze. Hebu tu squeeze kidogo. Squeeze kidogo. Amewacha vipi? Oh, we. Squeeze, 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 squeeze. Ngoja, ngoja kama media enda katikati. Enda pale karibu na pastor pale, third last. Third last, third last. Ah, pastor songa katika hapo. Haya, songa hapo. Samsung. Hivyo. Squeeze ndani. Haya, media, kazi yenu.
Kuna mtu haonekani hapa. Huyu hapa, yule wa mtoto huyo.
Nani? Huyu. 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 Tuchukue ile mtoto.
Asonge hapa hivi. Asonge tu hivi.
Songea hapo.
Hapo.
Samsung songa. Hapo sawa media. Media wafanye kazi, keyboard. Keyboard changamsha.
Songa katikati yao.
Hivyo hivyo.
Hapo hapo.
Kuna mtu haonekani Samsung?
Iko sawa.
Hapo ni sawa. Haya, makofi kwao. Nafikiri tumemaliza. Tuombe, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa muda huu ambao ulitupatia. Asante kwa nafasi ambayo imepita na vipindi vyote ambao Mungu umetuwezesha tukatimiza. Naomba tunapotamatisha uwe pamoja nasi na hata umbali hii tunakuita Ebeneza. Asante kwa kanisa hili na viongozi chini ya mchungaji Simiyu. Naomba kwamba Mungu wanapoendelea na safari hii wabariki na walinde. Asante kwa washirika waliojitolea kufanikisha safari hii na mkutano wa siku ya leo. Pia nawaombea baraka na amani nyumbani kwao. Utulinde tunapoenda na tutakapoonana tena, tutakushukuru kwa sababu unastahili sifa. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Turudi tuketi, niseme jambo moja alafu kwamba shule inaendelea na tungependa wale ambao wangependa kuendelea, hawa hawajamaliza. Amen. Tunaendelea, tunaenda next level, isn't it? Sawa, washaingia wako ndani, wanaenda level 2 ama class 2, tunataka wa class 1. Haleluya! Ni wangapi wako na imani na wangetarajia kujiunga na Nairobi Pentecostal Bible College kusoma na uko hapa? Hii haikuangi rahisi, lakini Mungu atafungua njia ya fedha. Ni wangapi? Simama kwa miguu yako. Simama tu. Mwingine ni by faith. Kuna watu hapa walianza bila kitu. Naona namba 2, mwingine namba 3, kujeni hapa. Tunataka tuombee. Ndugu Pastor Sakias, utaombea hawa Mungu afungue njia ya fedha. Kuja kuja tu. Mwingine simama na hapa mbele muniangalie. Mwingine kuja tu. Unatarajia kujiunga na hii shule next year, uwe umevaa hiyo kofia. Karibu sana watu wa red. Sasa hakuna mtu kwa Samsung. Hakuna mtu wao watakuja baadaye. Unataka ujiunge na hii shule, utaenda Nairobi ukutane na next year nafikiri watakuwa watu kama 1000. Haleluya. Kwa hiyo ujiunge na wao na itakuwa mzuri. Ukianza hii safari, you will never remain the same. Amen. Pastor waombe Mungu afungue njia ya fedha na wajiunge na shule.
Haleluya. Nataka tuamini ya kwamba kila jambo linatendeka kwa imani, na kuwa na imani ndiyo hatua ya kwanza. Kwa hivyo hiyo imani mmeweka itaenda kusababisha milango ya fedha ifunguke. Haleluya. Kwa hivyo amini tu, kwa sababu hiyo sauti umesikia ni ya Mungu, ni ya Roho Mtakatifu, na njia itaenda kufunguka. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu usiyeshindwa, tunasema ni asante Jehova, jina lako likatukuzwe likainuliwe Jehova. Baba, ninakabidhi wapendwa hawa ambao Jehova kwa mioyo yao wako na shauku ya kutaka kupata mafunzo kuhusu utumishi wako Baba Mtakatifu. Baba, wengine wanaweza kuwa wako wamepungukiwa na fedha, wanaweza kuwa na matatizo tofauti tofauti, lakini Jehova, ninakuomba Mungu ishie milele ya kwamba unaenda kufungua milango kwa ajili ya maisha yao. Kila njia ambayo Jehova wanaona imefungika, Baba ukafungue. Ewe Jehova Mungu uliyefungua njia jangwani, ukapasua bahari ya Shamu kwa ajili ya wana wa Israeli, Baba ukawatengenezee njia Baba, na hilo tarajio na shauku lililo katika mioyo yao Jehova, ninaomba ukalitimize, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Bwana afungue milango.
Amen. Pastor, ningependa secretary tuandikie majina. Ngojeni msiende. Ningependa secretary akuja hapa tu chini. Sawa sawa. 500 shillings. Nataka nitangaze hivi. Nitajinyima. Wale ambao ni hiyo tarehe 6, si ndio? Wale ambao watakuja hiyo tarehe 6, ukuje na fee peke yake, nitakulipia admission fee ya 500. Hii tarehe 6 peke yake, ukikuja ile ingine tembea na 500 na fee. Lakini ukikuja hiyo tarehe 6, I will pay for you 500 ya admission. Okay? Nipeleke jina lako Nairobi. Ukikuja tarehe 7, kuja na 500 na fee. Fee tunalipanga 1600 kila mwezi. Okay? Sasa ukikuja hii mwezi unakuja na hiyo fee, tunakupea certificate, tunakupea kitabu ya kusoma. Mwalimu anakuja, walimu anakuja tofauti tofauti. Usifikiri utakuwa mimi utaniona tu mara moja pengine, sawa? Walimu anakujanga tofauti kulingana na specialization. Kwa hiyo utakutana na walimu wengi, utajifunza mambo mengi katika hiyo masomo. Kwa hivyo asante sana kwa kujiunga na hii shule na Mungu awabariki sana. Mtaniruhusu nipate kukimbia kidogo, kuna watu wananingojea mahali. Amen.
Mbarikiwe sana. Amen. God bless you. Nani atakula chakula yangu?
Amen. Tulitamani akule na sisi chakula, lakini kuna ile kikundi ya diploma pande ile wanamngoja, so inabidi tumruhusu. Sawa sawa. Tumeshukuru na tumefurahi. Asante kwa kufika.
Asante sana.
Tumebarikiwa sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumemaliza. Kipindi ile inafuata ni kipindi tu ya chakula, tukule twende nyumbani. Lakini naambiwa kuna maua. Iko maua. Si graduates mkuja hapa watu maua itembee mara moja tukule chakula. Kujeni, kujeni mkikimbia. Yule anachelewa asipate maua. Na iko wapi? Si mngekuwa mmeamka na hizo maua haraka haraka jamani. Eh?
Sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, Bwana Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Hey! Ndiyo maana sisi ametenda mema Yesu we, Bwana wetu we, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu we, oh, ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, eh. Oh, ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Cheza, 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 harakisha, harakisha, hai. Ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, oh, ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, oh, ametenda mema Bwana Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, Baba amebariki maisha yetu. Bwana Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, amebariki mioyo yetu. Bwana Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, amebariki maisha yetu. Bwana Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, amebariki moyo yetu Bwana, ndiyo maana sisi sote twamupa sifa huyu Yesu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, amebariki mioyo yetu. Bwana Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, amebariki kanisa letu. Bwana Yesu, ndiyo maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, huyu Yesu, shangwe na vigelegele. Inua, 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 bariki, bariki, shangwe na vigelegele.
Yesu, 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 Yesu.
Haleluya. Bolingo na ngana yawe, bolingo na suka teo.
Bolingo na ngana yawe, bolingo na suka teo.
Bolingo na oh, bolingo na ngana ye, Yesu, bolingo na suka te o.
Bolingo na nga na Yawe, bolingo na suka te o.
Bolingo na nga na Yesu, bolingo na suka te o.
Bolingo na nga na Yawe, bolingo na suka te o.
Haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya. Eso, eso, so, so.
Amen.
Auma, uma, auma, uma, auma, uma, auma, uma, auma, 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 auma.
Wanaendelea kusifu Mwokozi.
Jesus,
You're the only merciful, you're the only powerful, my Lord.
Redeemer,
You're the only faithful, you're the only merciful, you're the only powerful, my Lord.
Jesus, Redeemer,
For the gods of this world are made of gold. For the gods of this world are made of human hands. They have only mouth, but they cannot speak. They have only eyes, but they cannot see. Receive all the honor, receive all the glory, for there is no one else like you. Receive all the honor, receive all the glory, for there is no one else like you.
You're the only faithful, you're the only merciful, you're the only powerful, my Lord.
Jesus, Redeemer,
You're the only faithful, you're the only merciful, you're the only powerful, my Lord.
Jesus, Redeemer,
For the gods of this world are made of silver. For the gods of this world are made of wood. They have all the ear, but they cannot hear. They have all the nose, but they cannot smell. Receive all the honor, receive all the glory, for there is no one else like you. Receive all the honor, receive all the glory, for there is no one else like you.
You're the only faithful, you're the only merciful, you're the only
Father, Mighty King,